Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Nakupenda sana na nikukaribishe kwenye darasa la leo. Leo tunaenda kuangalia ndoto kuu tano. Ndoto kuu tano kwamba una wito mkuu wa Mungu ndani yako hata kama hujajua. Ina maana ni wito usio wa kawaida uko ndani yako. Inawezekana kwenye ulimwengu wa mwili hujajua, lakini kwenye ulimwengu wa roho Mungu amesha kuonesha. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya 33 kuanzia mstari wa 14 mpaka 16, anakuambia kwamba kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajari, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito wajiapo watu, katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya mtu au masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yake. Lakini pia ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 6, Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 20, vita yetu si juu ya damu na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho. Kumbe kitu kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho ndio kinachokuja kudetermine mambo ambayo yanakuja kutokea kwenye ulimwengu wa mwili. Ndio maana Yusufu alianza kuona nyota, mwezi vikimuinamia, baadaye mambo yale yalikuja kutokea baadaye. Nebukadreza aliona hichi kitu, baadaye akaja akafunuliwa na Daniel. Lakini si hilo tu, wale watu ambao walikumfuata Yusufu gerezani akawatabiria, amewatabiria au amewaambia na watafsiria ndoto, baadaye wakaja wakaona kile kitu kilichokuwa kinaendelea. Na mimi haya ninayokuambia, ina maana ni mambo ambayo ukiona haya yanaendelea kwenye ulimwengu wa roho, ina maana kwenye ulimwengu wa mwili kuna kipawa kikubwa ndani yako hata kama haujajua. Ndoto ya kwanza kabisa, unapoota unaimba ndotoni. Kuimba ndotoni ni ishara ya kuonesha utukufu. Sasa itategemea unaimba nini. Kama unaimba nyimbo za Mungu, ni ishara ya kumtukuza Mungu, ishara ya kutangaza ukuu wa Mungu, kutangaza baraka, lakini pia kujiconnect na kipawa na neema, lakini pia ni ishara ya mafanikio, kwa sababu ukisoma kitabu cha Mithali anakuambia kipawa, anakuambiaje, kipawa ni kito cha thamani na kila unapogeuka utafanikiwa. Kwa hiyo Mungu akisha kuonesha kipawa cha uimbaji, jua kwenye ulimwengu wa mwili utafanikiwa. Lakini sasa ukitumia kile kipawa au ulikuwa unaimba nyimbo nyingine za kidunia, ina maana ni ufalme mwingine huo. Ina maana muda mwingine giza linakuvuta kwenye kukimbia kumtumikia Mungu, unaenda kulitumikia giza. Kwa unapoona ndoto unaimba kila wakati, unaimba mara tenzi, zaburi, au unaimba nyimbo, unatunga nyimbo ndotoni, ina maana Mungu anakuwa anakuonesha kwamba wewe si mtu wa kawaida. Ina maana ni kipawa ambacho amekuonesha na kiko ndani yako. Ndio maana ukifuatia Yusufu alipooneshwa nyota, mwezi vinamuinamia, baadaye alikuja akawa mtu mkuu zaidi na zaidi. Lakini cha pili, unapoota unahubiri ndotoni. Kuota unahubiri, kuhubiri ni kutangaza neno la Mungu. Injili ni kuhubiri, kutoa mafundisho ya injili ya Kristo. Amini, kufundisha neno la Mungu. Kwa hiyo sasa unapoota unahubiri ndotoni, na maana Mungu ameweka kipawa cha uhubiri ndani yako. Sasa kama uhubiri, unaweza kuwa ni apostle, unaweza kuwa ni nabii, unaweza kuwa ni mwalimu, unaweza kuwa ni mwinjilisti, unaweza kuwa ni mchungaji. Kwa hiyo chochote kile kipawa, lakini Mungu anakuwa anakuonesha kwamba utakuwa unadili na watu na utaweza kusambaza injili. Ndio maana kipindi kile kwenye maandiko matakatifu anakuambiaje kwamba akawabarikia, akawaambia nendeni duniani kote mkaihubiri injili, mkawabatize watu, mkawaokoe watu, wakasamehewe dhambi. Lakini asiyekubali yule, ina maana ataangamia. Ndoto ya tatu ni unapoota unavua samaki. Kuvua samaki kama wakina Petro, wao walikuwa ni wavua samaki. Kwa hiyo Yesu akaja akawakuta kwenye fili na watu wengi, na maana kipindi kile wote walikuwa asilimia kubwa wanavua samaki. Kwa wakaja wakageuzwa na Mungu akawaambia kwamba sasa mtakuwa hamvui samaki bali mtavua watu. Yesu mwenyewe anawaambia. Kwa hiyo hichi kinakufundisha nini? Unapoota kila wakati unavua samaki, na maana hapo ndipo Yesu atakutumia na kukubariki. Lakini pia ndoto ya samani ni ishara, amini ya samaki ni ishara ya kubarikiwa, kupata neema, kufunguliwa malango, ina maana na majibu ya maombi yako. Ndio maana Petro anamwambia Yesu, tumekesha usiku kucha tukivua lakini hatujapata kitu, lakini kwa neno lako. Ina maana anasema kwa neno lake, ina maana ni majibu ya maombi ya Petro kwamba amejibu maombi, kwa sababu baada ya hapo walizidiwa na samaki hadi kuwaomba majirani zao. Lakini ndoto ya nne ni unapoota unaponya wagonjwa. Kuota unaponya wagonjwa ina maana ni kipawa cha uponyaji kiko ndani yako, kipawa cha kuwaondoa watu kwenye matatizo, kwenye mateso, kuwatoa kwenye changamoto. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya 61 kuanzia mstari wa kwanza wa pili, Yesu mwenyewe anasema kwamba Roho ya Bwana yu juu yangu, kwa kuwa amenipaka mafuta kuwahubiri maskini habari njema, kuwafungua waliofungwa, kuwatangazia mateka uhuru wao na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Kwa hiyo hayo yote Mungu anakuwa anakuonyesha kwamba unapoona ndotoni, ndio maana Mungu ameshaweka kipawa hicho kiko ndani yako. Unachotakiwa kwenye ulimwengu wa mwili ni kuanza kukifanyia kazi. Na unaweza ushangae kwamba ndotoni unawekea mikono, unashangaa watu wanapona, unahubiri watu wanabadilika, unashangaa unafanya mambo makubwa ndotoni. Lakini inapokuja kwenye ulimwengu wa kawaida hakuna chochote kinachoendelea. Unachotakiwa ni kuchukua hatua, anza kuwatafuta watu, waombee, wawekee mikono na hakika watapona. Unachotakiwa ni kuzidi kusoma Biblia, kuzidi kumsogelea Mungu, kuzidi kumshukuru Mungu na kuzidi kumtanguliza Mungu, naye atakukaribia zaidi. Lakini ndoto ya sita, unapoota wewe ni mshauri ndotoni. Tuseme ya tano, unapoota wewe ni mshauri ndotoni. Ushauri ni kipawa ambacho kipo kwenye matunda ya Roho, ambacho ni shauri. Kwa Mungu anakuwa ameweka kitu ndani yako cha kuweza kuwabadilisha watu kutoka kwenye mambo mabaya kuwaweka kwenye mambo mazuri, kuwatoa kwenye hali ya kutoamini Mungu kumweka kwenye hali ya kuamini Mungu, kutoka kwenye hali ya makosa na dhambi kuwaweka kwenye utukufu wa Mungu na msamaha wa Mungu. Kwa hiyo ni kipawa ambacho Mungu amekutengenezea kuwa mshauri. Ndio maana kipindi kile alivyombarikia Suleiman, akambarikia, akampa maarifa, hekima na busara ili aweze kuwaongoza watu wake vizuri. Kwa hiyo Mungu anakuwa ameweka kipawa cha uongozi, lakini kipawa cha kutatua matatizo, kipawa cha kuwatengeneza watu wamrudie Mungu na kufuata sheria yake. Lakini ndoto ya sita na ya mwisho ni unapoota unagombea. Nataka nikuulize wewe, ulishawahi kuota upo juu ya gari, upo labda kwenye kampeni? Je, ulishawahi kuota ndotoni watu wanakushabikia? Oh, mtu fulani wanakushabikia kabisa. Ulishawahi kuona upo kwenye umati wa watu, labda unatoa, upo kwenye mhadhara wa watu? Hizo zote ni ishara za wazi kwamba Mungu ameweka kitu kikubwa ndani yako, kipawa cha uongozi, kipawa cha kuwabadilisha watu, kipawa cha kuwaelekeza watu na kipawa cha kuwabadili watu kwa watu wako. Kumbuka wewe, ili uwe mtu mkuu hapa duniani, ili uweze nyota yako kung'ara, ili uweze kuwa mtu mkuu ambaye ataacha historia ya kudumu hapa duniani, lazima uwe tayari kuwa ni msaada kwa watu wengine. Ndio maana Yesu akasema kwamba ukitaka kuwa kiongozi lazima uwe ni mtumishi wa watu wengine. Kwa hiyo hiyo ndiyo njia ambayo Yesu ameitengeneza ili kupingana na system ya duniani kwamba kiongozi yeye ndo mfalme, lakini kwenye ufalme wa Mungu kiongozi ndo mtumishi wa watu wengine. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Yesu anawapenda kuliko kitu chochote. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.